Video hii ya leo tunaenda kukuletea makala inayohusiana na kuzifahamu dalili mbaya kukutokea wewe kama mama mjamzito. Kipindi cha ujauzito kunakuwaga na mabadiliko tofauti tofauti mama mjamzito anaweza kayapata, ila sasa katika video hii nakuletea yale mabadiliko au dalili ambazo zikikutokea ujue sio vizuri kwa ujauzito wako, ni vyema ukawahi kituo cha afya. Sawa. Kumbuka mabadiliko mengi ambayo utayaona mwilini mwako jua kwamba ni ya kawaida, sawa, na ni lazima uyapitie. Dalili nyingi mfano kama kuumwa kwa nyonga, sawa, kunguruma kwa tumbo, kukosa choo, kupata kizunguzungu na kadhalika. Dalili hizi huwa zinakuja na kuondoka, kwa hiyo ni dalili tu za kawaida, sawa. Kama nilivyosema katika video hii naenda kukuletea dalili mbaya ambazo sio nzuri kwa mama mjamzito, sawa, na hatua za kuchukua za mapema zaidi kipindi utakapoona dalili hizo, sawa. Baadhi ya dalili unaweza ukaa nazo, sawa, kwa siku hadi, yani unaweza ukaa nazo kwa muda mrefu mpaka siku unajifungua, na kuna nyingine zinakuja na kupotea. Hapo ndipo unatakiwa kuwa makini kwa kila dalili unazozipata, sawa. Kuna dalili nyingine ni hatari ambazo hautakiwi upitishe hata siku moja bila kwenda hospitalini ambapo zitakutokea, sawa. Kwa hiyo kwanza tuanze kuziangalia dalili za kawaida tu kutokea kipindi cha ujauzito, dalili ambazo sio hatarishi. Dalili hizo ni pamoja na kutapika, sawa, kutokwa na uchafu ukeni, sawa, kuumwa kwa kichwa, sawa, uchofu na kizunguzungu, sawa, kuna maumivu, sawa, yanayokuja na kwa haraka na kupotea. Pia kuna kupungua kwa uzito, sawa. Pia kuna kuhisi joto kali, kuna kushindwa kuvuta hewa vizuri, kuna kuwa na mawazo na kupata hofu na kushindwa kufanya kazi zako vizuri, sawa. Kumbuka dalili nyingi kati ya hizi sio hatari sana, haitakiwi kupata hofu sana, japo unaruhusiwa kumpigia daktari wako na kumuuliza ili upate uhakika zaidi, sawa. Dalili nyingi ya hizi inajitokeza mimba ikiwa changa na nyingine baadaye kabisa. Kwa dalili nyingi hapa katika hizi nilizotaja sasa hivi zinakuja pale mimba ikiwa ni changa. Sasa je, dalili zipi ambazo ni mbaya haupaswi mtu kuziona au zikija katika kipindi wakati wako ujauzito ni vyema kuwahi katika kituo cha afya? Dalili ya kwanza ni kuvuja kwa damu. Kitendo cha kutokwa damu ukiwa na mimba sio ishara nzuri, sawa, ni kiashiria kwamba kuna tatizo. Ikiwa unatokwa na damu nzito na una maumivu makali ya tumbo upande wa kushoto au kulia na ukawa unajihisi kuishiwa nguvu, sawa, hii inaweza kuashiria mimba imetungwa nje ya kizazi, sawa. Kumbuka mimba ikitunga nje ya kizazi haiwezi kukua, ambapo inatakiwa kuondolewa mapema na iwezekanavyo. Mimba hii iliyotungwa nje ya kizazi kitaalamu huitwa kama ectopic pregnancy, ambapo haitaondolewa mapema mgonjwa anaweza kupoteza maisha, sawa. Kama damu zitakuwa zitatoka nzito, tumbo linauma, kuzunguka kitovu, hii itaashiria mimba imeharibika, na hii inatokea zaidi mimba ikiwa chini ya miezi 3. Kwa kama unaona unatokwa na damu nzito, sawa, na tumbo sasa na kuuma kuzunguka kitovu, sio pembeni, sasa hii itakuwa inamaanisha mimba imeharibika. Dalili nyingine mbaya ni kutapika na kichefuchefu kupita kiasi. Kwa mjamzito ni kawaida kupata kichefuchefu, lakini kama tatizo ni kubwa inaweza kuashiria tatizo kubwa la kiafya. Kama unashindwa hadi kula au kunywa kitu chochote, hapo utaishiwa maji, na kuishiwa maji inaweza kuhatarisha ujauzito wako. Kama unahisi kizunguzungu kinakutesa sana, ongea na daktari wako, atakupa dawa ya kupunguza makali ya kizunguzungu. Dalili nyingine ya tatu ni mtoto kuacha kucheza. Mtoto kupunguza kucheza inaweza kuashiria kachoka. Hii ni kawaida, usikupe hofu, ila kama hachezi kabisa kwa siku nzima Hapo kutakuwa kuna shida. Na ili kugundua tatizo mtoto kutokucheza, inashauriwa ukiona mtoto achezi kwa muda mrefu, jaribu unywe kitu cha baridi kisha lala kwa ubavu na fuatilia kama mtoto ataanza kucheza. Ukiona mtoto achezi, wahi kituo cha afya haraka iwezekanavyo. Dalili nyingine ya nne ni kupata uchungu mapema mimba ikiwa na miezi 7. Pia kupata uchungu mapema na mimba ikiwa bado ni changa, sawa, ni dalili mbaya. Lakini kama tumbo linavuta na kuachia mara chache na kuishia, hilo ni jambo la kawaida, kwani hata ukifanya tendo la ndoa ukifika kileleni lazima utahisi kama tumbo linavuta, sawa. Kumbuka endapo kama tumbo litakuwa linavuta na kuachia, kisha baada ya dakika 10 naanza tena kuvuta na kuachia, hiyo ni ishara kuelekea kuzaa kabla ya wakati, kuzaa mtoto njiti. Kwa hiyo wahi kituo cha afya au mpigie daktari mapema iwezekanavyo. Dalili ya tano ni kupasuka kwa chupa mapema. Tunasema chupa tunamaanisha ule mfuko unaobeba mtoto. Mfuko huu unakuwa na maji yanayomlinda mtoto asiumie. Mfuko unapasuka pale mama anapoanza uchungu na yupo tayari kujifungua. Sasa endapo mfuko utapasuka mapema na mtoto ataendelea kubaki tumboni, maana mtoto atakuwa hayupo sasa ndani ya chupa, mtoto atakosa hewa na kupoteza uhai. Kwa ni vyema kuwahi kituo cha afya, sawa, kwa ajili ya usalama wa mtoto. Kumbuka maji haya ni tofauti na mkojo, kwani hayaishi mapema yakianza kuvuja. Kwa hiyo tazama kama kuna dalili ya kuvuja kwa maji ukeni, tena maji mengi, wahi haraka kituo cha afya. Dalili nyingine ni maumivu makali yasiyoisha kwenye kichwa, tumbo au kushindwa mtu kuona vizuri. Dalili hizi zinaweza kuashiria kupanda kwa pressure. Hii ni tatizo baya, kwani inaweza kupelekea mtu kupata kifafa cha mimba. Tatizo la kifafa cha mimba linaambatana na dalili za pressure kupanda saa. Pia unaweza ukaona protini nyingi kwenye mkojo, sawa, na hasa tatizo hili hutokea baada ya wiki 20 za ujauzito. Hakikisha unaenda kituo cha afya haraka sana unapopatwa na dalili hizi. Je, nawezaje kuzuia nisipate dalili mbaya kipindi cha ujauzito? Ni vigumu kujizuia kwa asilimia kubwa kutokupata dalili mbaya kipindi cha ujauzito, lakini kuna vitu vichache unaweza kuvifanya kupunguza hatari ya mimba kuharibika kabla ya muda wake, ambapo unashauriwa kuhudhuria kliniki zote na upate dawa za kuongeza damu mapema kabisa. Unapoenda kliniki utapewa ushauri wa kina kuhusu lishe, mtindo wa maisha, kuhusu afya ya akili, kuhusu ya namna ya kuliendea tendo la ndoa. Kwa elimu yote utapata ukiwa kliniki. Kwa hiyo ili kuepukana na kupatwa na dalili hizi au na changamoto hizi kipindi cha ujauzito, ni vyema kuanza kliniki mapema iwezekanavyo, ambapo wengine wanashauri hata tu pale unapokuwa na uthubutu wa kupata mtoto.
Sina mengi ya ziada, labda tu kukumbusha usikose kusubscribe channel yetu na kushare na comment video hii kwa wale wapendao.
Sawa.